Bana, tunafahamu kwamba msimu uliopita kwa upande wa klabu ya Simba mambo yalikuwa ni magumu kwelikweli. Kile ambacho walikuwa wameweza kukipanga kwamba waweze kukikamilisha hakikuweza kufanikiwa. Hapa ninazungumzia kwenye upande wa mafanikio. Kwa upande wa klabu ya Simba walikuwa wanafikiria kwamba waweze kuchukua ubingwa kwenye upande wa ngao ya jamii, jambo ambalo wakaweza kufanikiwa. Lakini kwenye upande wa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara hawajaweza kufanikiwa na kukamata nafasi ambayo hawajaishika tangu mwaka 2013, yaani nafasi ya tatu. Lakini pia haikuishia hapo. Kwa upande wa klabu ya Simba walikuwa wanafikiria zaidi kwamba angalau waweze kukamata nafasi ambayo itawawezesha kushiriki michuano ya kimataifa, na kwenyewe pia hawajafanikiwa. Klabu ya Simba walikuwa wanafikiria zaidi waweze kubeba ubingwa wa kombe la FA, na kwenye huko pia mambo yamekwenda tofauti, wakaondolewa na Mashujaa mapema zaidi, hata hawakuweza kufika kwenye hatua ya robo fainali. Hayo yote yalikuwa ni mambo magumu kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia haikuishia hapo. Kwenye upande wa michuano ya kimataifa, kwa upande wa klabu ya Simba walikuwa wanafikiria zaidi kwamba waweze kufika hatua ya nusu fainali ikiwezekana kwenye upande wa klabu bingwa, lakini pia haikuweza kuwa hivyo, wakaishia hatua ya robo fainali. Sasa tunafahamu pale ambapo mipango yako inakuwa inakwama, unatafuta njia ya pili ambayo huenda ikaweza kukusaidia na kuweza kukupa nafasi ya kufanikiwa kwa msimu ambao unafuata. Sasa hatimaye tayari kwa upande wa klabu ya Simba wameanza kutazama sasa wale wachezaji ambao wanaona kwamba ni ngumu kuweza kusalia ama ni ngumu kuweza kuwapa mafanikio na kuondoka ndani ya klabu hiyo. Tayari nina orodha hapa ya wachezaji ambao watasepa ndani ya kikosi hicho cha Simba, lakini pia sio kuondoka tu, bali hata baadhi ya walimu ambao wako kwenye upande wa benchi la ufundi tutakwenda kuangazia hapa. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Kwa upande wa mchezaji Sadio Kanouté, huyu tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye bado ameonekana kuwa na msaada mkubwa zaidi, lakini mpaka sasa hivi taarifa ni kwamba tu kwa upande wa Sadio Kanouté mkataba wake ndani ya klabu ya Simba tayari umetamatika. Sasa kwa upande wa klabu ya Simba wanachokifikiria zaidi ni kuona namna gani mchezaji huyu kama anaweza kasalia ama kusepa zake ndani ya kikosi hicho, wao ndio ambao wataamua. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anasepa ndani ya Simba ni golikipa Ayoub Lakred, ambapo uongozi wa klabu ya Simba amekaa naye kikao siku kadhaa hizi kwamba aweze kuongeza mkataba, lakini kwa upande wa golikipa huyo kutokana na deal ambazo ameweza kuzipata kwa upande wake, anaona kwamba ni muda sasa wa kuondoka ndani ya klabu hiyo, kutokana anatazama nini haswa ambacho anakitazama kwa upande wa klabu. Yeye kwa upande wake anaona kwamba bado kile ambacho anakifikiria hawezi kukitimiza. Lakini pia golikipa Hussein Abel naye anasepa ndani ya kikosi hicho. Tunafahamu ni golikipa ambaye amekuwa hapati nafasi ndani ya kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Simba. Ni golikipa ambaye ni tayari tunasema kwamba ni mtu mzima. Unapokuwa mtu mzima haupati nafasi kwenye klabu, ya maana kwamba wewe ni kusepa ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba wataachana na Hussein Abel. Kama ilivyo vile vile kwa upande wa beki David Kameta, naye pia safari ndani ya kikosi hicho mambo ni tofauti kwa upande wake. Hii yote ni kushindwa kuweza kuonyesha ukubwa ndani ya kikosi hicho, naye pia atasepa ndani ya Simba. Lakini pia Kennedy Juma, lakini pia kuna taarifa tu kwamba anaweza kaongeza mkataba licha ya mkataba wake kumalizika, lakini ni moja ya mchezaji ambaye na yeye pia atasepa ndani ya kikosi hicho. Jambo la kusubiri ni kuona Simba kikao cha mwisho ambacho atakalia, yani ripoti za walimu kama Kennedy anaweza kasalia ama akasepa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Saido Ntibazonkiza, huyu ni mchezaji mwingine ambaye tayari amemaliza mkataba na mpaka sasa hivi ni mchezaji huru na Simba hawamuongezi mkataba. Hii yote ni kuona kwamba bado yale malengo ambayo wanayapangilia Saido Ntibazonkiza hatoweza kuwafikisha kwenye nchi ahadi. Ni mchezaji mzuri, lakini bado si kwa ukubwa ambao wanakuwa wanautizama kwa upande wao. Lakini pia Pa Omar Jobe, mshambuliaji huyu ambaye alisajiliwa kwenye dirisha dogo, Simba muda wowote wanakwenda kumpa mkono kwa heri. Huyu hakuna mazungumzo, ni kwamba umeshindwa kutuonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia. Walimpa nafasi kwamba endapo angetimiza hata idadi ya goli 5 basi angesalia ndani ya kikosi hicho kwa msimu ambao unafuata, lakini bado kwa upande wa uongozi hawajaridhika na kile ambacho ameweza kukionyesha. Hata benchi la ufundi kwa upande wao mchezaji huyo anasepa. Lakini pia mchezaji mwingine ni Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye wengi walikuwa wanafikiri kwamba huenda Akaonyesha ukubwa kutokana na tangu alivyoondoka, lakini mambo yamekuwa ni tofauti kabisa, naye anasepa kama ilivyo pia kwa mchezaji mwingine ambaye ni Abdallah Hamis, naye anasepa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia golikipa Aishi Manula, Simba mpaka sasa hivi wamepanga kwamba kumuondoa Aishi Manula kutokana na majeraha ambayo amekuwa akiyapata mara kwa mara, lakini pia bado wanaona kwamba ni golikipa ambaye kwa msimu ujao kulingana na kiwango ambacho alikuwa anakionyesha bado ni ngumu zaidi. Lakini pia Azam wanataja kwamba wanamhitaji Aishi Manula kwa vile ambavyo wanakuwa wanatazama. Lakini pia mchezaji mwingine ni Henock Inonga Baka. Henock Inonga Baka yeye kwa upande wake anasema kwamba ameshamalizana bwana na Simba, mkataba wake umeshakwisha. Mkataba ule wa awali sio sahihi ambao wanasema Simba umesaliwa mwaka mmoja, wanataka wamuuze ili wapate fedha, lakini yeye Inonga anasema hapana, mimi mkataba nishamaliza. Kwa hiyo Simba wanachokifanya sasa ni kufuatilia zaidi kuhusiana na mkataba wa Inonga. Lakini pia Babacar Sarr, Simba imepanga kuachana naye endapo itapata mchezaji ambaye atakuwa ni zaidi kwenye eneo la kiungo kama ambavyo tunafahamu, yani Kibangala pia anahusishwa kwenda ndani ya kikosi hicho kuchukua nafasi ya Babacar Sarr ikiwa ataachwa na klabu ya Azam, maana tunafahamu Azam wanasajili kweli kweli. Lakini pia mchezaji mwingine ni Onana. Taarifa zilizotoka ni kwamba yeye moja kwa moja atakwenda ndani ya klabu ya SuperSport ya kule Afrika Kusini kulingana na ripoti za awali. Lakini pia hao ni kwa upande wa wachezaji, lakini kwa upande wa mwalimu Juma Mgunda kusalia ndani ya klabu hiyo kama kocha mkuu ni 50 kwa 50. Kuna taarifa kwamba kwenye eneo la uongozi kwa upande wa klabu ya Simba kuna viongozi wanasema kwamba Juma Mgunda asalie, lakini pia kuna viongozi wanasema hapana, hataweza kutufikisha kwenye nchi ya ahadi ile ambayo tunafikiria. Lakini pia kocha Dan Cadena, kocha magolikipa, yeye tayari aliaga mapema zaidi kwa mashabiki wa klabu kwamba bye bye, mimi ninasepa ndani ya kikosi. Hivyo Simba wanatazama kama kuna uwezekano wa kuweza kusalia kwa upande wa Cadena. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyokwenda na ndivyo ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba wanataka kutarajia kujenga timu namna ambavyo itakavyokuwa bora. Kwa upande wako, kwa idadi ya wachezaji wote ambao nimewakutajia hapo, unadhani kuna wachezaji ambao wanastahili kuendelea kusalia ama wote hao wapigwe panga kama ambavyo uongozi umepangilia? Toa maoni yako nami nitayapitia. Shukran.